Michemko na hisia mseto zimejitokeza mitandaoni kuhusiana na suala tatanishi la ushoga na ndoa za jinsia moja. Hii ni baada ya Papa Francis wa Kanisa Katoliki kusema kuwa ushoga siyo hatia. Akizungumza na wanahabari mjini Vatican huko Roma, Papa Francis alisema kuwa japo suala la ndoa za jinsia moja ni dhambi machoni pa Mungu, sawia na ulivyo ukahaba na uzinzi, suala hili halipaswi kuchukuliwa kama hatia. Akijikita katika kauli yake maarufu "Who am I to judge?", yani je, mimi ni nani hata niwahukumu wengine? Papa Francis aliwaomba maaskofu wa Kanisa Katoliki kote ulimwenguni kuwakubalia mashoga na watu walio katika ndoa za jinsia moja, yani LGBTQ, kujumuika na waumini na kuwakaribisha kanisani. Japo fasiri yake huenda ikawa tofauti, usemi wa Papa Francis umeibua hisia mseto, huku watu wa tabaka mbalimbali hususan kutoka bara Afrika na Asia wakikemea kabisa suala la ndoa za jinsia moja. Kim Jong-un, kiongozi wa Korea Kaskazini, ameupinga ushoga huku akisikitika ni vipi wazungu waliweza kuwashajiisha Waafrika kuwa kuoa zaidi ya mke mmoja ni dhambi, ila wakawafunza kuwa ushoga ni sehemu ya haki za binadamu. Rais wa Russia Vladimir Putin vilevile amewaonya wote wanaojihusisha na ushoga nchini humo, huku akibuni sheria zinazopinga ndoa za jinsia moja. Barani Afrika, Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesimama kidete kupinga suala hili analoliona kama linaloenda kinyume na mila za Kiafrika. Macho yote sasa yakitungwa kwa maaskofu kuona iwapo watatekeleza usemi wa Papa Francis. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.